Wacha nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, hata kama umemsubiri mwanaume siku nyingi uolewe, usijipeleke kwa mwanaume kirahisi rahisi hivyo. Hata kama umri wako unazeeka, usijipeleke kama mbuzi anavyojipeleka kuchinjwa. Hapana, uungoje wakati wa Bwana. Ukifika watakutokea wakukutokea, utachumbiwa vizuri, shera utavalishwa vizuri, tutakula ubwabwa na keki tutakata kwa jina la Yesu.
Amen.
Usijirahisishe, usifanye shortcut. Yalimponda Sauli kufanya shortcut. Amemsubiri mtumishi wa Mungu ajaja. Angalia kilichotokea baada ya kumwasi Mungu. Mungu anamwambiaje? Anamwambia, sikiliza, kwa kuwa umefanya jambo lilo kinyume na maagizo ya kimungu na umejiletea dhambi kabisa, ufalme wako hautadumu. Kwa kuwa umeamua kujibebesha mimba mwenyewe ili ujipeleke kwa mwanaume, hiyo ndoa yako haitadumu. Kwa kuwa umeamua kujirahisisha wewe mwenyewe ukajitengenezea mashangazi ya kutunze, umeacha kutafuta, wewe ni mwanaume unatafuta mshangazi. Maana siku hizi wanaitwa, yalikuwa mashuga mami, siku hizi yanaitwa mashangazi ya kulea na kukutunza. Mungu anasema okay, uhai wako hautadumu kwa huyo mshangazi.
Amen.
Maana vijana siku hizi hawafanyi kazi, wanataka watu wenye hela wawatunze. Wewe huna hela, unatafuta mwenye hela. Tafuta mwenzako ambaye ana hela, kapuki mwenzako, mtengeneze maisha.